Mshike mshike pale, masuala ya watu kuitwa ofisi, kumekuwa na story ya ukabila pale bungeni. Tumemwona mbunge wa Lamu East Mheshimiwa Ruweida Obo akizungumza na kusema kwamba Lamu County uongozi Senate imepewa mtu ambaye sio indigenous. Akasema women rep pia ni sio indigenous. Akasema mbunge wa Lamu West. Unaweza kuzungumzia?
Mimi ningesema kitu cha kwanza, ni makosa sana kiongozi aliyo serikalini kuita wananchi wa Kenya maneno yasiyofaa, kama vile kiongozi Aden Duale amewaita kabila fulani, amesema jamii fulani ni kama fisi. Nikija kwa Mheshimiwa Lamu East, Lamu is a cosmopolitan county, iko na makabila zaidi ya 10 na wakati wa kupiga kura watu wanapiga kura na kiongozi anapatikana. Mimi ningesema kusema ya kabila fulani ndio linafaa kuchukua kiti fulani haina msingi wowote wakati wa sasa. Maanake hata hawa Gen Z sahii hawajui ukabila ni nini. Ile group kidogo inajua ukabila ni hao, miaka yao imesonga kidogo na wamepitwa na uongozi, yani uongozi umepitana kwao kwa muda fulani. But sahii Madam Ruweida chenye anafaa ajue ni kwamba Lamu County, ukitaka kiongozi fulani kuwe kiongozi, watu waacha afanye campaign. Akifanya kampeni yake, waacha achaguliwe kwa ballot, apite. Kama kura zimeshahesabiwa, huwezi sema kiongozi ametoka kwa kabila fulani. Hiyo hai make sense.
Yeah, we are in a democratic nation.
It's a democratic country. Ile kitu anaweza fanya, anaweza akahamasisha jamii fulani ama familia fulani, akaambia sahii sisi familia fulani ama jamii fulani, wacha tupigie mtu fulani kidemokrasia, mwenye atataka kumpigia mpigie, lakini kura zikishahesabiwa, secondly, mtu yeyote anaweza akasimama kiti Lamu, awe ni Mbajuni, awe ni Mkikuyu, awe ni Mjaluo, awe mtu yeyote, awe tu ni Mkenya. Maanake tukiangalia kama Kisumu tuko na MP Junet Mohamed, yeye si Mjaluo.
Exactly.
Tukiangalia Meru tuko na Muidi.
Tulikuwa na kina Mishra.
Tukiangalia kule Eldoret tulikuwa na Mishra. Tukiangalia kama Siaya tuko na MCA ambaye ako Siaya County na yeye ni Mkikuyu. Tukiangalia kama huko Kuria kuna mwingine na
Hata Kiambu kuna Aluo.
hata Kiambu, ukiangalia Kiambu kuna Mjaluo. Kwa hivyo mambo ya ukabila saa hii hawa viongozi ningetaka waelewe kwamba ukabila umepitwa na wakati, na saa hii sera na ile bidii kiongozi anafanyia Wakenya ndio inaangaliwa.